Kwenye YouTube ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kuweza kutengeneza pesa pale, lakini ingawa nilichozungumza mimi sana sana ni kujaribu kuwapa mawazo wanamuziki wenzangu. Wao ndio wamenifanya nitengeze video ina haswa haswa waliouliza maswali hapa kwamba bwana, sasa inakuwaje mtu unalipwa vipi kwenye YouTube, nikiweka nyimbo yangu nitalipwa vipi, au YouTube wanalipa vipi? Maswali ambayo ukiangalia sana unaona ni maswali ambayo ni mepesi sana, lakini ni kwamba kama mtu haelewi ndio maana anauliza. Kwa hiyo kama wewe unaelewa, ni bora umfahamishe mwenzio aweze kujaribu kufanya itakavyowezekana na yeye kufikia hatua ambayo pengine inaweza kuwa nzuri. Leo nimetengeza video hii kuwaeleza YouTube inafanya kazi namna gani na inalipa vipi. Mimi nina channel kadhaa nyingi, nyingine nimezianzisha mimi mwenyewe, nyingine zimeanzishwa na kampuni fulani. Kwa mfano hii ni channel yangu moja, alafu kuna channel hii hapa nyingine hii. Kwa mfano nikisema hapa nianze kumanage, naweza kumanage hii ni channel nimeanzisha tu kwa sababu ya kutaka kuonesha mifano ninayotaka kuionyesha. Lakini kwa mfano nikienda hapa, unaona hii menu inasema hapa switch account. Naweza kwenda kwenye account yoyote, hizo ni zangu hizi. Naweza kwenda kwenye account yoyote na nyingine hizi za watu ambao nimewafanyia, lakini ni kwamba unaweza kuwa na account nyingi uwezavyo. Sasa YouTube wana vigezo. Ukishaanzisha ile channel yako, kuna vigezo viwili ambavyo vinatakiwa uvifikie. Kuanzia hapo ndio utaanza kufikiriwa kulipwa. Kigezo cha kwanza, unatakiwa uwe umepata wale wanaitwa subscribers. Wale watu wana subscribe kwenye channel yako wanatakiwa wafikie 1000. Sio view, kwa sababu watu wengine wanachanganya kati ya view na subscribers. Kwa hiyo ukipata subscribers 1000, hicho ni kigezo cha kwanza ambacho hakikufanyi ulipwe. Unatakiwa, kuna kigezo kingine cha pili ambacho nacho pia kinatakiwa kikamilike, ndio vyote kwa pamoja vinakufanya wewe uwe umefikia kiwango cha kuweza kuanza kuwekewa matangazo. Kigezo cha pili ni kitu ile wanaita watch hours. Watch hour wanaita, yani ile masaa ambayo video zako zimeangaliwa kwenye channel yako. Kwa mfano mtu anakuja kwenye channel yako ameangalia dakika 2 ameacha. Na ile ni kwamba mtu akiangalia video hii, kama una video mfano 4 au 5, mtu anaangalia hii, anakuja anaangalia hii, anaangalia zile dakika zinahesabiwa. Sasa zikihesabiwa zile dakika zile zinatakiwa afikie masaa 4000. Wale subscribers 1000 na watch hour 4000. Yani masaa ile kuangalia kwenye channel yako yafikie 4000. Kitu ambacho haya masaa inakuwa ngumu kidogo kama video zako sio zile za kuangaliwa kwa muda mrefu. Mara nyingi wanamuziki, kwa sababu nyimbo zao kama wimbo ni mzuri na nyimbo ni kwa ndefu kidogo, mtu anaangalia inakuwa si ngumu sana kufika kule. Lakini kwa video za kawaida, mtu kama unaweka tu video anaangalia, anaona haipendi, anaangalia kidogo anaondoka. Ile kukamilisha ile masaa 4000 inakuwa ngumu. Na hizo zote, hiyo subscribers 1000 na masaa 4000 yanakuwa ndani ya miezi 12. Miezi 12 ile ikiisha, labda umepata labda subscribers labda 10, alafu zile watch hours labda tuseme 15 labda au 100. Sasa zikiisha zile siku 28, yani mwezi ule, inaanzia tena pale. Sasa wale kwa sababu unao nao inaanzia tena pale. Je, umekwenda umetimia mpaka mwezi tena mwingine. Kwa mfano unaweza kutengeneza video nyingi zisifanye vizuri, lakini ukaja kutengeneza moja ikakubali sana, ikakamata, ikakusanyia masaa mengi, ikakusanyia na subscribers wengi, hiyo inaweza kukusaidia. Hebu tuangalie vigezo vyake. Hii ni channel mpya nimeanzisha kwa sababu ya kuonesha tu watu. Ukiingia kuna menu huku. Hizi ni muhimu sana kuzielewa wakati ukiwa umeanzisha channel yako ya YouTube. Ukizijua jua vizuri hizi zitakusaidia sana kuelewa ni nini kinatakiwa kifanyike, uko wapi sasa hivi na unatakiwa ufanye nini ili upige hatua nzuri. Ukitaka kuangalia mambo ya malipo unakuja hapa. Vigezo viwili muhimu ambavyo YouTube au tuseme Google ndio wameviweka. Ukifikia viwango hivi ndio hapo utaanza kufikiriwa kuanza kuwekewa matangazo ya kulipwa. Cha kwanza ni hiki hapa, upate wale subscribers 1000.
Kigezo cha pili ni hiki kwamba unatakiwa wenyewe wanaita kizungu hii public watch hour, ya watu kuangalia ile channel yako masaa 4000. Alafu ukishafanikiwa sasa kupata hilo au subscribers 1000, pia upate watch hour 4000. Kitu kingine utakachotakiwa kufanya ni kufungua account ya Google AdSense. Hiyo Google AdSense ni ndio inakuwa kama ndio account yako, ndio kama pesa inatoka YouTube inaingia pale. Kwa mfano kama mimi na website yangu ambayo website pia nayo ina biashara inaingiza pesa, zile pesa zinaingiza kwenye Google AdSense. Kwa hiyo unakuwa na ile account ambayo inachanganya zile pesa zako pale, alafu pale ndio ile account ya Google AdSense inakuwa imeunganishwa na benki yako. Na kama huna benki, kuna njia nyingi, wengine wanakutumia hata kwa Western Union. Pale kwenye YouTube utakuwa unaweza kuona ni pesa ngapi inaingia. Ukiangalia ile ma analytic inaweza kuonesha kwamba una subscribers wangapi, una estimate yako ya kulipwa ni kiasi gani. Sasa hivi haionyeshi kwa sababu haijafikia pale, lakini pesa yako utakuwa inapitia Google AdSense ambayo ni, kwa hiyo unafungua account kwenye Google AdSense. Hii sasa ndio kwa mfano hata kama una website kama ile website yangu ambayo niliwaonesha kule ambayo ina matangazo, pesa ikiingia kule kwenye matangazo ya website, pesa ikiingia kwenye channel ya YouTube na nini, zote zinakuja kwenye Google AdSense. Sasa ikija kwenye Google AdSense huku ndio hii Google AdSense account unaiunganisha na benki yako. Kwa mfano kuna njia ambazo wamesema ambazo wanapitia wao kukulipa wewe. Kwa mfano hii hapa moja wanasema Electronic Fund Transfer, EFT. Unaweza kulipwa kwa njia hii au unaweza kulipwa kwa check, au nafikiri kwa nchi zetu za huko nyingi ni wanaweza tumia hii hapa Western Union Quick Cash. Unaweza kulipwa kwa Western Union na Google huwa wasemagi uongo. Au unaweza kutumia kwa njia hii hapa wire transfer, au unaweza kutumiwa kwa njia hii hapa Rapida, sijui ndio nini hii Rapida. Lakini sasa sisi huku kwa mfano huku kwetu hii account ya Google AdSense tumeiunganisha na account ya benki. Sasa kuna kitu wanaita threshold ambayo hiyo lazima ufikie kiwango hicho. Vile viwango viwili nimevisema, vile vya kwanza ufikie hii hapa 1000 subscribers, alafu ufikie watch hour 4000. Ukishafikia kiwango kile, alafu utakuwa umeshafungua account ya Google AdSense. Alafu sasa ndio kuna vigezo Google AdSense. Kuna hii kitu wanaita threshold. Kila nchi iko tofauti, lakini pesa yao inakuwa inalinganishwa na dola ya Marekani. Nikiangalia hapa Tanzania sioni, unaona South Africa hii hapa na Tunisia hii, Afrika pia hii, lakini Tanzania hapa sioni. Lakini kwa mfano kwa sisi hapa Japan, ukiangalia hii Japan hapa ni kwamba ukifikisha yen 8,000, hii ndio threshold ya hapa Japan. Ikizidi tu hapa basi unalipa sasa ya mwezi huu unalipwa mwezi ujao. Ifike 8,000 au 10,000, 20,000, 100,000, milioni 2, 10 na nini, lakini iwe lazima isiwe chini ya yen 8,000. Sasa ukiangalia kila nchi na viwango vyake vimeweka hapa. Sasa hiyo ni vigezo kama vitatu vinne muhimu sana. Kwanza utimize subscribers 1000, alafu utimize zile masaa yale ya kuangalia watu wale wanakaa kwenye ile channel yako na wanaangalia zile video zako kwa muda usiopungua masaa 4000. Hii ndio inakuwa ngumu kidogo, hii inachelewesha kidogo hii. Lakini kama video zako ni nzuri na watu wanapenda unachozungumza au miziki yako ni mizuri, inakuwa haichukui muda sana. Mwezi mmoja miwili unakuwa umeshafikia. Baada ya hapo inakuwa sasa wao wanakutumia wewe ujumbe, wanakupongeza na wanakuambia utaanza kuwekewa matangazo. Na ukiwekewa matangazo inategemea pia na nchi na nchi, kila nchi inalipa kivingine vingine. Kama watazamaji wako wengi wako katika nchi ambazo zinalipa vizuri, basi malipo yako yatakuwa vizuri. Kuna nchi nyingine nazo ambazo mipango yao sio mizuri sana, malipo yako yatakuwa madogo, na inategemea pia ni content gani unaweka kwenye channel yako. Kwa mfano zile za mafunzo ya mambo ya pesa, mambo ya nini, zile za mambo ya hela hela, unaweza kuwa unapata zaidi ya yule ambaye mwingine afanya kama entertainment, kwa mfano kama mwanamuziki au vipi. Na pengine kama mwanamuziki inategemea kama muziki wako unapendwa zaidi wapi. Kama unapendwa zaidi sehemu za nchi zile ambazo wanalipa vizuri, Basi ujue ni kwamba watu wa kule wakiangalia sana, na wewe utapata malipo zaidi kuliko katika nchi nyingine. Ninavyoangalia naona kama watu wengi wanajali sana view. View ni muhimu sana, lakini kuna view za quality na kuna views ambazo si za quality. Kama views zako ziko katika nchi fulani ambazo YouTube inalipa vizuri, ujue wewe uko vizuri. Hata kama views zako sio nyingi sana, lakini zile ambazo uko nazo matangazo yanapita kwa wingi, yanapita vizuri na unapata zaidi. Lakini kama ukiwa watu wanaangalia angalia sana, lakini sio katika nchi zile ambazo ziko vizuri kimalipo, basi ujue mtu anaweza kuwa na view nyingi, lakini si kutisha sana kwenye upande wa malipo. Kila nchi inalipa kiwango chake. Tena Marekani yenyewe sio kwamba ndo namba moja inalipa vizuri sana. Kuna nchi nyingine kabisa nyingi ambazo zinalipa vizuri, kama Australia iko juu kuliko Marekani yenyewe. Njia nyingine ambazo zinaweza kukusaidia kutengeza pesa katika channel yako ya YouTube ni kama vile kupata sponsors. Kwa mfano, mtu anaweza kaamua aweke matangazo yake kwenye channel yako ya YouTube. Kampuni fulani kama za simu au za nini, wakiona channel yako inakwenda vizuri na inaangaliwa na watu wengi, basi wanaamua wanaweka matangazo pale, wanazungumza na wewe, wanakulipa. Faida nyingine unaweza kuipata ni kwamba unaweza kupata wanachama ambao wanaweza kukubali kulipa kuangalia vitu vyako. Kwa sisi wanamuziki, kwa mfano, kuna channel inaitwa YouTube Premium, YouTube Music. Kwa sisi wanamuziki, nafikiri wengi bado hawajajua, lakini hii nafikiri Afrika bado haijafika. Lakini kuna YouTube Music. Kwa ile kampuni yako ambayo umesign nayo mkataba wa kuuza nyimbo zako, wao wanakuingiza kule kwenye YouTube Music, na kule nako unalipwa pia. Achana na hii YouTube ya kawaida. Kule YouTube Premium ambapo kuna masubscribers ambao wanalipa pesa kuangalia ile miziki kule. Kwa hiyo wale wanalipa na wewe unalipwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo YouTube inavyofanya kazi na ndivyo inavyolipa. Na hii sio kwa wanamuziki tu peke yake, mtu yoyote tu. Kama wewe unaona labda unalima shamba vizuri na una kijikamera chako au hata simu yako na una kompyuta. Kompyuta kitu muhimu sana. Au kuna mtu anaweza kueditia vitu vyako kupitia kompyuta. Unaweza kuwa unachukua video kila siku wakati unaenda kulima, unapanda vipi, unaanzisha channel yako, vitu unaenda kuviweka kwenye YouTube kila siku jioni, ukimaliza unaweka kwenye YouTube pale. Au kama wewe ni mvuvi labda, mnaenda baharini kuvua, namna Waafrika wanavyovua samaki au sisi namna tunavyovua samaki. Unakuwa mtu unafanya maisha yako kila siku unaweka kwenye channel yako. Ni kwamba kuna watu wanapenda kuangalia channel za namna hiyo. Wapo watu wengi wanapenda kuangalia vile vitu ambavyo kwao hawana. Kwao wanafanya kinamna nyingine, lakini kumbe kuna sehemu fulani wanafanya mambo kivingine. Wewe mama labda unajua kupika chapati sana, mtu labda anataka kujifunza chakula cha Kiswahili, unaweza ukafanya vitu kama hivyo kila siku. Unapopika chapati zako una shoot video, unapika maandazi una shoot video. Mwanamuziki labda ndio unatengeneza wimbo una shoot video, unatengeneza nyimbo nzuri, unatengeneza video nzuri, unaziweka kwenye video kwenye YouTube. Ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kuweza kutengeneza pesa pale. Lakini ingawa nilichozungumza mimi sana sana ni kujaribu kuwapa mawazo wanamuziki wenzangu, hasa hasa waliouliza maswali hapa kwamba bwana, sasa inakuwaje mtu unalipwa vipi kwenye YouTube, nikiweka nyimbo yangu nitalipwa vipi, au YouTube wanalipa vipi? Maswali ambayo ukiangalia sana unaona ni maswali ambayo ni mepesi sana, lakini ni kwamba kama mtu haelewi ndio maana anauliza. Kwa hiyo na kama wewe unaelewa, ni bora umfahamishe mwenzio aweze kujaribu kufanya itakavyowezekana na yeye kufikia hatua ambayo pengine inaweza kuwa nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya YouTube inavyofanya kazi na inavyolipa na inalipa. Kwa hiyo nategemea umejifunza mengi hapo na utachukua hatua. Kitu muhimu muhimu kuliko vyote ni kuchukua hatua. Unaweza kuangalia video leo, kesho, kesho kutwa, kila siku unaangalia tu, unaangalia. Kama huchukui step, huanzi, hutaanza. Na kama huchukui hatua kusema mimi sasa naanza, ni kwamba utakuwa unaangalia tu, unajifunza tu, unajua, lakini kuanza huanzi. Kwa hiyo nakupa changamoto, Chukua hatua, anza na utaona faida yake. Hakuna kisichowezekana. Come on,